Tupo katika siku ya tatu toka maporomoko kutokea mlima Hanang kuathiri katika maeneo mbalimbali katika wilaya hii ya Hanang. Na siku hii ya leo nimekuja katika soko la hapa Katesh. Ni soko ambalo huwa biashara mbalimbali zinakuwa zikiendelea, zikiwemo za vyakula na biashara nyingine, na ndo naambiwa ndo soko kubwa kutokea hapa maeneo ya Katesh. Na kama ambavyo unaliona sasa ni tofauti na lilivyokuwa hapo awali. Awali ilikuwa ni sehemu ambayo biashara zinafanyika, lakini sasa ukiona ni kama limesimama. Kumejawa na udongo, kumejawa na mawe makubwa ambayo ndiyo yametawala hapa, na hata magari mengine ambayo yamesombwa kutokea eneo la mbali pia yameletwa katika eneo hili, kama ambavyo unaweza kutazama katika picha zetu mbalimbali ambazo zina display muda huu hapa. Ukiangalia frame zimeisha, kila kitu, hakuna ambacho kimesalia. Nimeweza kuzungumza na mama ambaye alikuwa akifanya biashara ya kuuza nyanya.
Kwa majina yangu naitwa Mama Tobias, ni mdau wa soko hili la Katesh.
Wewe katika soko hili la Katesh ulikuwa unajishughulisha na biashara gani?
Nilikuwa nauza nyanya, vitunguu, embe, ndizi, karoti, hoho, kabichi, tikiti.
Na katika soko hili unaweza kunielezea labda wewe sehemu yako ambapo ilikuwa ndo center yako ya kuuza ni maeneo gani hapo ukiangalia hivi?
Senta yangu ilikuwa hapa katikati kwa upande wa juu, na nilikuwa na meza mbili na nilikuwa imejaa kila kitu. Nilikuwa na magunia mawili ya embe, nilikuwa na kabichi mengi mengi, nilikuwa na ndizi boksi mbili, lakini saizi boksi na maembe yote na meza yote imeondoka.
Na siku ya maporomoko haya, nikimaanisha siku ya Jumapili ya tarehe 3, wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa bado sijaamka, nilikuwa naamka najiandaa kwenda kanisani. Lakini pale ninakoishi mimi nimeachwa kama nusu eka hivi nje na kuliko asirika, sikuwa mbali na yote nilikuwa nayasikiliza, na katika kukimbia na mimi nilikuwa mojawapo.
Unaweza kumhadisia mtu ambaye halijui hili soko la Katesh kwa jinsi anavyoliona hivi na jinsi ambavyo lilikuwa awali, kwa picha ambayo unaikumbuka?
Ndio.
Hem tuhadisie, tusimulie.
Yaani kimsingi soko letu la Katesh mameza huwa yamejaa yote. Yana kila kitu, nyanya, ndizi, karoti, yaani kila kitu. Lakini kwa hali iliyoko sasa hivi, mimi kama mdau wa soko hili, watu wengi wanalia kwa sababu wameweka rasilimali yao. Na huku sokoni huwa tunapofanya biashara, huwa tumewekeza hata baadhi ya fedha zetu, huwa jioni ikifika saa zingine huko manyumbani hali sio nzuri, tunaziacha humu humu.
Kwa nini mnasema hali nyumbani sio nzuri?
Tunatoka asubuhi tunarudi jioni, unakuta usalama ni mdogo.
Kwa mnaona mziache humu sokoni.
Be?
Mnaona mziache hela humu sokoni.
Ndio.
Okay. Na hapo unaweza kunieleza hapa palikuwa pana nini? Hapa chini ambapo naona wanajeshi wamekaa na kule wanatoboa. Hapa.
Ndio.
Hapa kuona nini?
Hapa palikuwa kuna vyombo vya wafanyabiashara. Wafanyabiashara wa nondo, bati. Kama mama moja alikuwa na nondo, bati za design mbali mbali hizi za msauzi. Na upande huu wa mashariki pia yule mama alikuwa nayo, lakini hapa katikati ilikuwa uwanja. Unavyoona sasa hivi ni mali zetu zote zimekusanywa pale.
Poleni sana.
Na simenti ilikuwepo pia.
Poleni sana.
Asante baba.